On YouTube now. Let's get the show on the road. Presidential candidate Jimmy Wanjigi has called on President Uhuru Kenyatta to retire and go home after the August general election. Wanjigi, who is the party leader of Safina Party, said that by making Kenyatta the chairman of Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party, the political outfit was trying to retain Uhuru in government after his term expires. He added that he is the only presidential candidate who will change the lives of Kenyans who are undergoing through various challenges, including the high cost of living.
Haya, wamama, tupokee rais wetu wa nchi.
Na program ĩhana ta ũũ.
Hiyo agreement ya Azimio Party inaonyesha Rais Uhuru Kenyatta ndio mkubwa wa huo mlengo wa Azimio Party. Rais Uhuru Kenyatta ambao kisheria, kikatiba lazima astaafu August 9th mwaka huu, lakini inaonekana kama zile nchi za nje kama China Communist Party, hii ni mwenendo ya kurudisha Kenya iwe kama communist nation. Rais anajaribu kinyume cha sheria, kinyume cha katiba ya Kenya kuendelea kuwa rais akikaa nyuma, lakini inaonekana chama ndio itakuwa inatawala, si katiba ya Kenya, chama hiyo ya Azimio. Nataka kuambia Rais Kenyatta, Rais Kenyatta, ondoka pole pole, uende nyumbani. Ulipatiwa nafasi, asante yako imekuwa ile ya punda ya mateke. Wenda nyumbani, hatutaki kukuona tena. Utuondokee, utuondokee, utuondokee.
Amina.
Utuondokee. Na hiyo ndio itweka. Uende kabisa kabisa kabisa.
Safari moja.
Safari moja.
Ndio.